Jemedari, hapa tukiangalia kwa timu zote mbili, nafikiri ni nani mwenye pressure zaidi?
Yeah, pressure mnafikiri iko Pamba.
Iko Pamba?
Yes, kuliko nilivyo Simba.
Okay.
Unajua hii yote hii, kama hizi timu zingekuwa na uwezo unaolingana, kusingekuwa na makelele haya yote tunayoyaona. Sawa. Mara nyingi timu ambayo inakuwa na iko hafifu inatambua udhaifu wake, tofauti yake na timu inaenda kukutana nao, anaitambua dhahiri. Ajaribu kutengeneza matukio ambayo yanaweza yakawapa wale watu wanaoenda kucheza nao pressure. Siku zote kama kuna, unajua kwenye mpira pia niwahi kuambia watu kwamba kwa nini unachezewa rafu na mtu? Ukiona mtu anakuchezea rafu, maana yake ameshindwa kukukaba kawaida.
Exactly. Exactly.
Okay.
Simple tu. Hawezi kuwa mtu anakukaba vizuri alafu anakuchezea na rafu. Yaani kwa sababu tunachogombea ni mpira, akija anachukua mpira anaondoka. Rafu ya nini sasa?
Na ndio maana mabeki kama Paolo Maldini, Bobby Moore walikuwa hawachezi rafu.
Yaani wewe akiwa na uhakika kwamba akija kwako bora anachukua, wala hiyo mambo.
Sasa kwa wakati na kupunguza kasi jemedari, manake we ni hatari, lazima kidogo nikupunguze.
Lakini haina kupunguza kasi kwa mtu uliyemzidi. Huna kasi, ukishakuwa hatari anayekuja kukukaba hakuwezi. Kwa anachokianza kukifanya ni kwamba anakuchezea kwanza rafu.
Kuchezea rafu.
Nakuelewa.
Sawa?
Yeah.
Manake yeye tangu ulikotoka huko anajua kwamba bwana huyu mimi simwezi.
Ni hatari. Yeah.
Kwa the only way labda kupunguze punguze hivyo ili walau utakuwa umepungua.
Yeah.
Lakini akiwa na uhakika kwamba mimi nakwenda kucheza na yule na yule hana lolote. Yaani wala ana mpango wa rafu kwanza hana. Ndio hichi kinachotokea. Yaani mtu ambaye yuko kwenye matatizo ni Pamba na anajua kwamba bana huyu kama sio kumtafutia tafutia namna ya kujaribu kumfrustrate, sisi tunachezea hapa hapa nyumbani na wanaondoka wa watu. Kulikuwa na Pamba kabisa TP. Sawa, ambayo Simba angeweza kwenda akaufia. Sio Pamba hii iliyopo sasa. Yes, mpira unadunda, wote tunakubaliana hapa, mtu wote anaweza kushinda kwenye game. Wote tunakubaliana kabisa. Sawa, eh? Lakini Pamba ilivyo sasa, aina ya usajili iliyofanya, ilikopitia na wamempa Minziro hapa sasa hivi. Anachojaribu kufanya Minziro ni kumotivate wachezaji wale wale waliopo.
Motivate wachezaji.
Is a good motivator, anafanya sana mazoezi ya fitness na ukiwauliza Pamba wachezaji sasa hivi wataweza kukuambia kitu wanachokutana nacho, moto wanaokutana nao ili walau ku raise fitness level yao. Na kwa sababu gani? Ndicho kitu kitakachokuwa silaha kiwanjani kuliko ufundi, kwa sababu kwa ufundi wachezaji wa Pamba na Simba ni mbingu na ardhi, sio? Kwa kama Simba wataichukua kama ni game ambayo ni game kubwa, wanaweza kwenda kushinda comfortably. Lakini wakijua kama hawa ni Pamba tu, sisi tutakwenda kucheza na Pamba ambao wameshinda mechi moja, game itakuwa ngumu kwa sababu wenzao wanajua kabisa ubora wa timu tunaocheza nayo na wako motivated kiasi hicho kwamba jamani wale kama nyie tu. Ushanielewa? Wakati fulani Frank Lampard alikuwa anamuelezea Jose Mourinho, akawa wakati Mourinho anaondoka baada ya kuwa Chelsea akawa anaondoka kwa mara ya kwanza. Anasema yeye alijisikie, alijifanya Lampard ajisikie yuko sawa au wanamzidi Zidane. Kwa sababu alikuwa anamwambia tu yani wewe na Zidane ni same same yani wala hakuna tabu yoyote. Lakini kuangalia Lampard na Zidane ni vitu tofauti kabisa. Tofauti kwenye mambo ya kiufundi. Lampard was just midfielder, straightforward midfielder, anapiga mashuti tu yanaingia nini, lakini Zidane alikuwa magician.
Kuna hii kauli inatumika sana kwamba timu ndogo zinaikamia Simba hususan msimu huu kwa namna ambavyo mechi za Simba za ugenini dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Dodoma GGFC ni mechi ambazo pasi na shaka zimekuwa nzito kwelikweli kwa mnyama Simba.
Kwa mimi nimewahi kucheza hizo zinazoitwa timu ndogo.
Okay.
Sawa. Na shida ya Simba na Yanga sio Simba tu, wako very delicate. Alafu wao wanaamini kwenye nchi hii wao ndio wanastahili kushinda. Kokote kule watakako kwenda. Regardless wako nyumbani au wako ugenini, wao wanastahili kushinda. Wawe na timu nzuri, wawe na timu ya kawaida. Wao wanahisi wao kwa sababu wao ni Simba, wao ni Yanga, wanastahili kushinda. Mpira ni mchezo wa kukamiana, ndo asili yake. Sio timu mtu mmoja kwa mmoja. Unajua wakati tunakuwa unacheza mpira mmoja kwa mmoja. Mmoja anaweka goli kule, mmoja anaweka goli huku. Mmoja kwa mmoja. Mimi nakamia nikufunge na wewe unataka unifunge mimi. Ndo asili ya mpira. Kwa huwezi kuwa na timu yako wewe unaenda kucheza na Simba au unaweza kucheza na Yanga alafu wewe uko tayari ukafungwe. Kama hauko tayari kufungwa, maana unaikamia hiyo mechi.
Na hata hao Simba wenyewe wataikamia pia.
Kwa hiyo sasa swala la kukamiana labda watu mimi wanalitumia sana watu, lakini
Na hiyo wanalitumia kwa sababu Hizi baadhi ya klabu hizi zina moja wa mdhamini ambaye ni wa klabu kubwa ambaye ni Young Africans, namzungumzia GSM. Kama mechi ile ya Mashujaa, wanasema kuna vitu nyuma ya pazia ambavyo vinafanya mchezo huu kuwa mgumu zaidi. Hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana, jemedari.
Hivyo ni vitu vingine.
Yeah.
Mimi nazungumzia asili ya mpira na hizi Simba na Yanga.
Yeah.
Kabla hata GSM hayupo, wadhamini hawapo, au wako wachache, wala hatujui timu kwamba ikiandikwa kitu chochote hapa kwenye jezi unapaswa upewe hela kabisa.
Mpira huonekani kwenye TV.
Zamani watu walikuwa wanaandika, yani mtu anahisi fahari. Mtu akija na tangazo lake ana jezi ameandika na tangazo lake hapa. Si Sharuksi wa zamani walikuwa wanaandika.
Bobby Soap.
Yanga Africa walikuwa walipo chochote.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo huko kulikuwa tu hata bado Yanga au Simba ikiwa inaenda kucheza sehemu mkoani, ikifungwa au ikipata sare, wale wanatukamia sana sisi. Kwani nyinyi mnakwenda mkisema mnakwenda kufungwa? Hilo wazo la kusema tunataka kushinda sisi game hii lazima tushinde. Kwa sababu leo ukiwasikiliza Simba, sikiliza viongozi wake wote, sikiliza mashabiki. Julio hapa amesemaje? Amesema kwamba lazima watashinda game.
Washinde.
Ukishaweka lazima tushinde, tayari umekamia. Wale kule watakubali tu kwamba sisi lazima tufungwe. Na wenyewe watasema lazima tushinde au lazima tupate alama moja.
Hapana.
Hapo kwenye kulazimishana ndiko kukamiana kuliko, na ndio ushindani wa mpira.
Ndio ushindani.
Na ndio maana hatutaki sasa kurahisisha huu ushindani kwa kutumia njia zisizokuwa sawa sawa. Tunataka watu waende kiwanjani, mmoja akiwa amemkamia mwingine, kila mmoja amemkamia mwingine, ili twende tukiwa hatujui matokeo. Yaani ubaya wa hayo mambo mengine ulikuwa unayasema yanarahisisha sehemu fulani kwamba bana haya matokeo yanajulikana, au yanatia ugumu usio wa kawaida.
Ndio.
Ugumu ubaki kwamba watu wanakamiana wao kama timu, asiwepo mtu wa kurahisisha. Ukisharahisisha maana yake wewe unakuwa na matokeo tunayajua, ndo huo hiyo ndo dhambi ya kwenye mpira.
Yeah.
Lakini swala la kukamiana, Pamba watakamia, Simba watakamia, lakini mwisho tuna timu ambayo itakuwa imefanya vizuri kiwanjani, kwa maana ya kuwa na wachezaji wazuri, siku hiyo wameamka sawa, mbinu zake kiwanjani zimefanya kazi vizuri, naamini ndio itakaoshinda. Kwenye hali ya kawaida tu ukichukulia Simba
Okay. Naomba tumalize kwenye eneo hili. Kuna faida endapo Simba wakishinda, faida yake ni ipi? Manake kuna matokeo aina tatu, inawezekana akafungwa ama akapoteza kuelekea mechi yao ya kimataifa. Hapa kauli ipi ambayo itakuwa sahihi zaidi kwa Simba? Ushindi ndio utachagiza kuelekea Novemba 27. Nafikiri swali langu umenielewa kwamba pengine wakipoteza inaweza ikawa mbaya zaidi kuelekea Novemba 27.
unaweza kuwa uko sawa kwamba wakipoteza morali inaweza ikawa iko chini kwamba okay tumepoteza and so forth, lakini pia inaweza ikapunguza turnout kiwanjani pale.
Naam. Ikashuka. Yeah.
Wanajua wanahitaji watu wengi kiwanjani pia.
Yeah, ni kweli.
Lakini mimi nikwambie Simba hawakuitaka hii mechi kwa bahati mbaya. Unajua hii mechi iliondolewa.
Ni kweli.
Mechi iliondolewa, Simba wenyewe wakaitaka kucheza kwa sababu bodi walikuwa wanataka hii mechi ipite ili Simba wapate nafasi ya kutosha. Simba wao ndio wakaitaka hii mechi. Nafikiri wamejifundisha kwamba wanahitaji kuona viwango vya wachezaji wao siku chache kabla ya kuelekea mchezo mkubwa wa kimataifa. Lakini pia huwa kwenye game intensity ya mechi inakuwa kubwa. The only time wachezaji wako unaweza ukawa raise viwango vyao ni kwenye mechi. Sasa ukiwa umekaa muda mrefu, sio wachezaji wote waliokwenda kwenye national team. Waliokwenda national team ni wachache, wale ambao hawakwenda national team fitness level yao umeipima kwenye mazoezi tu, unataka uiraise. Wengi hawakwenda national teams.
Na mechi ya kirafiki dhidi ya KMC.
Yes.
Yeah.
Sawa, lakini mechi ya kirafiki na mechi ya ligi
Mechi ya ushindani. Yeah, yeah.
Shindani yao.
kuna tofauti. Wao Simba walipewa siku 13 kabla ya kucheza na Kaizer Chiefs. 13 days. Wakaikataa mechi ya Coast ambayo ilikuwa ichezwe Jumatatu ili wao wasafiri Jumanne. Wakasafiri wakaenda South Africa. Wakawakuta Kaizer wanacheza mechi Jumatano. Simba wako kiwanjani wanaangalia Kaizer wanacheza mechi. Jumamosi kuna mechi ya Champions League na wakachezea bao 4. Umeelewa hicho?
Hii mechi imekaa kimtego sana.
Umeelewa? Kwa hiyo wao, mimi nimewaelewa vizuri Simba waliposema tunataka kucheza hii mechi. Wanakwenda wanacheza mechi Mwanza, wana hawakwenda, wana hawakurudi. Ndege pale kuja Dar es Salaam ni wana watu. Unafika unaweza kumbweni, next day unafanya recovery, unaanza mazoezi yako, unaenda kucheza mechi yako.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.